Yako mambo mengi yanafanyika, lakini nitoe mfano machache ambayo yanaendelea kwenye wizara yangu. Juzi nilikuwa Sumbawanga, nikaambiwa na mbunge wa Sumbawanga mjini kwamba hapa kwetu waziri, viongozi wote wa mkoa wameshindwa, viwanja vimepimwa, watu wana hati, lakini wanatokea watu wababe kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri, wanaonyeshwa wanajenga kwenye viwanja vya watu maskini ambavyo vina hati tayari. Sasa waziri, unatoa mwongozo gani? Nikamwambia kwanza, kwa mujibu wa sheria hairuhusiwi, lakini ni ukweli kwamba yale niliyoyasikia Sumbawanga yako kila mahali. Hapa Dar es Salaam ndio yamekubuka. Kuna watu wamejipa vyeo hapa, wanajiita madalali, mabroka, wengine wako ofisini kwangu, wengine wako kwenye halmashauri. Kazi yao ni kuangalia tu viwanja ambavyo havijaendelezwa, hasa wakijua historia ni vya maskini, wajane, wastaafu na watu ambao pengine kwa namna yao yoyote ile hawawezi kupambana navyo. Kwa hiyo watu wenye pesa na matapeli wenye nguvu wanavinyang'anya hivi viwanja vya watu ambao wana hati miliki, na pengine watu hawa hicho ndio kiwanja chao kimoja, wanawanyang'anya, wanajenga. Kama una mlinzi wako pale wanamfukuza, wanajenga mpaka nyumba inakwisha. Hakuna kibali cha ujenzi, hana hati, hana michoro iliyothibitishwa mahali popote. Haya mambo Mheshimiwa Rais unayafahamu, na mimi ndio uliniambia haya mambo unayajua, na mimi kazi yangu kuyasimamia. Nimeyaona na wananchi wengi wamekuja kulia kwangu. Kwa hiyo kwa lile nililosikia Sumbawanga nilisema na nataka kurudia tena kwamba serikali kupitia wizara yangu, serikali ya awamu ya tano haitawafumbia macho watu wote wanaovamia viwanja vya watu wenye miliki halali na hasa wale maskini, kwa sababu wana pesa hawa, wanaweza kucorrupt watu wa wizarani kwangu, wanaweza kucorrupt watu wa halmashauri, wakashirikiana wakajenga bila kuchukuliwa hatua mpaka nyumba zikaisha. Hawa watu lazima nyumba zao hizo tukiziona tutaziwekea alama ya X, lakini mwisho wa yote tutazivunja ili haki itendeke kwa wale wenye viwanja. Tutavunja nyumba zao na miliki ile ya mwenye miliki yake tutamrudishia yule maskini afanye kazi hiyo. Najua jambo hili ni gumu, ninao ushahidi hapa hivi sasa. Nashukuru waheshimiwa wa TAKUKURU tunashirikiana nao, kuna watu ambao anao na mafaili yao tumempelekea. Wamediriki siku ya kwanza nilipoingia ofisini Mheshimiwa Rais, wamekwenda kujenga kiwanja cha familia ya Mwalimu Nyerere. Wamejenga. Tumevunja siku ya kwanza, kesho yake akapeleka mabouncer 21. Akasema serikali hii inanitania, hainijui. Wakaendelea kujenga na mabouncer 21. Nikamwambia RPC nasikia huko mfukoni, akasema hayuko mfukoni. Akamkamata yule mtu, ilikuwa Ijumaa, bahati nzuri wanajua namna ya kuhifadhi watu, wakamuhifadhi, alafu Jumatatu wakaelewana naye. Na alafu akaja ofisini kwangu, yule mama niliyempa kazi ya kusimamia akamwachia funguo, kumbe ni funguo ya gari ndogo amemnunulia, eti anataka suluhu. Kwa hiyo wizara ile kama ulivyosema Mheshimiwa Rais, tukitaka kutajirika tunatajirika, kwa sababu matapeli na wenye pesa wengi wanafanya dhuluma sana kwa maskini kupitia ardhi zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka kurudia niliyoyasema Sumbawanga, na nafikiri wenzangu waandishi wa habari watayaandika vizuri, kwamba serikali hii ya awamu ya tano haitawafumbia macho watu ambao wanawaonea maskini, kunyang'anya ardhi zao na kujenga kwa mabavu, iwe kwa kutumia pesa au kwa kushirikiana na watendaji wa serikali, kujenga kwenye viwanja ambavyo si halali yao, kwa mabavu, kwa kuhonga, kwa ulaghai, halafu wale wenye miliki zao wanabaki wanahangaika. Sisi kama serikali tutawasaidia, tutasimama upande wa hao wanyonge, tutawafukuza hawa waliojenga kwenye viwanja ambao wanaitwa wavamizi, tutabomoa nyumba zao na miliki zao tutazirudisha kwa wale wanaostahili. Hili tutalifanya kwa sababu nimeona trend pale ofisini kwangu Mheshimiwa Rais, watu hawa kwa kushirikiana na watumishi wa serikali wa halmashauri kwenye viwanja na huku kwangu, wakishajenga, wakihalalisha kujenga kwenye miliki ambazo ni haramu, halafu wale wataalamu wangu wanaanza kuniandikia makaratasi yaje kwangu nikuletee wewe ili ufute ile miliki ya yule mnyonge yule, ahalalishiwe huyu aliyejenga juu yake. Hilo nimesema kwa sasa mzee sitafanya, ila nitatenda dhambi ya kuvunja nyumba ya yule aliyevamia Ili miliki ile irudi kwa mwenyewe.